J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Ndugu mwandishi wa habari, kitu ninachotaka nikiongee cha mwisho. Yanga sasa hivi umekuwa moto wa petroli, ulitoka moto wa mafuta ya taa. Na nilikuwa nasemaje? Ninamfurahia sana Hamisa. Nampigieni makofi sana Hamisa. Alimwambia Aziz Ki sasa hivi una mama mkwe. Naomba usionyeshe mapaja sasa hivi, paja lako ni kubwa. Na sisi tunafurahi Hamisa kumwambia aache, kwa kuwa paja la Aziz Ki lilikuwa linaogopesha washabiki wa Simba. Wakiona wanaogopa, wengine wanazimia. Ulikuwa bonge la paja limekatakata kumaanisha utafikiri nondo mti wa umeme. Hamisa baada ya kumpata akamwambia, baby wangu nina wivu. Naomba hilo paja usionyeshe, sio kachukuliwa na kina Wema. Tunakuomba sasa Aziz Ki unaliona nalionyesha. Alafu pia nilikuwa namuomba Hamisa, unajua Hamisa ni mzuri sana. Wakaongelea wanawake Tanzania wazuri ni Hamisa. Hamisa ni mzuri kuliko wanawake wote. Hamisa nilikuwa nakuomba Aziz Ki muache kwanza, sio kumfanya fanya hivi vitu, ukamuonesha mapenzi, anaweza akasahau mpira. Saddam Hussein alikamatwa na nani? Alikamatwa na nani? Hata wewe kidume wewe unaojiona mwanaume, upate mwanamke kama Hamisa, hata kama unajifanya sio mwanajeshi sio komando, akikupetipeti Hamisa unatoka kwenye mchezo. Nilikuwa naomba wana Yanga hii tuliongelee. Nilikuwa naomba Hamisa kwa wiki Aziz Ki mpe mapenzi mara mbili, usije ukafanya baby kila saa atatoka mchezoni. Jamani, tunamtegemea. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Simba, naweka hadi ya tarehe 8.
Weka, weka.
Wana Simba kwa wapi?
Mimi hapo mimi
Hilo hapo kolo.
William Koro, Emediali, Emmanuel Mwe, Mnaloavoda ma Emmanuel, unanisikiliza uliko Koro. Ninaweka hadi ya tarehe 8 na hii hadi itekelezwe. Kila mtu anaijua chupa ya bia. Naomba washabiki wa Simba wachukue chupa ya bia.
Chupa gani? Chupa gani?
Subiri. Waisage chupa ile, ni sumu kubwa, chupa ile inaua haraka. Wachukue ile chupa waisage. Waisage kwenye jiwe uwe unga we. Chupa isagwe, halafu wachukue maji watie kwenye glasi. Wanunue sumu ya panya waweke, double kiki waweke. Wanikamate kwa nguvu, wanipeleke kwa mama yangu aliyonizaa shuhudie.
Maneno yako yatatuponza.
Waninyweshe mpaka nife.
Maneno yako.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba na serikali yetu tukufu, eneo tuletea amani, eneo tu kwenye ligi inatuwekea amani, inatupenda mpaka leo tuna amani. We tangu uzaliwe ushaikuona vita? Si unaona sasa serikali yetu inatupenda. Ikifika pale kasikia Baba Rabiat kapewa sumu mpaka kafa, hilo swali siliingilie kabisa, ni wasifie. Tarehe 8 Simba akinifunga, hii hadi itekelezwe. Na isipotekelezwa ubaya ubwela utakuwa ufanyi kazi. Ubaya ubwela maana yake kifua cha kupangusia mafua ndo ubaya ubwela. Unataka kuongea? Naam.
Tuwaimbie kwanza, tuwaimbie.
Naam. Huu muonekano leo ilikuwa ni Yanga Day. Ilikuwa ni siku ya michezo, watu wamecheza. Sasa na mimi nimekuja kimichezo kimichezo. Haya mandazi ndo wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa. Hapa kuna nani hapa? Kibu Denis. Hapa kuna Shabalala. Ile namba 9 sijaijua. Kwa kifupi, washabiki wa Simba wote sikilizeni vizuri. Mmesajili mandazi. Narudieni tena. Ni mandazi. Sasa kuna wachezaji pale, kuna mandazi.
Kama haya hapa, kama haya.
Haya yote ni mandazi. Wameregea regea tu yani. Wameregea regea Simba mbovu. Yani mimi ndugu mwandishi wa habari nilikuwa na maisha magumu. Baada ya Simba kuboronga miaka mitatu, nimenunua nyumba, nina bajaji kwa ajili ya Simba mbovu. Viongozi wa Simba mimi nawapenda, kufanya Simba ikawa mbovu mimi nikapata maisha. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Simba ifeli miaka 15 mimi nimalizie gorofa langu. Alhamdulillah, injinia zidi kuikuza Yanga. Naomba injinia kama ana maradhi yote amie kwangu kabisa, yasi umwe kabisa. Naomba injinia Mwenyezi Mungu aishi miaka 100. Alikamwe, nilikuwa naomba shilingi 100 wale swara watatu watolewe, kichukuliwe kichwa cha Alikamwe kipachikwe. Ile Mediali naye ikafanya makubwa. Mediali naye kichukuliwe kichwa chake kuwekwe kwenye singi la choo.
Hizo alama huko usoni ni zidisha, ni jumlisha ama ni msalaba huo?
Msalaba ni alama nzuri, ndio umempiga Yesu. Ukimwona mtu ana msalaba hapa kavaa. Kwa kifupi leo nilikuwa ni alama nzuri ya da Yanga Africa nafanya mambo yake. Alafu mimi nataka niwaambieni ukweli. Kuna ndugu yangu kule kafariki. Tumetafuta sanda tumekosa, tumeenda kumvua mtu jezi, mshabiki wa Simba, tumekafunika, tumekastiri, tumekazika. Kwa hiyo wote mtaofiwa msiwe na tatizo, nendeni pale klabu ya Simba mkanunue sanda mkazikie. Ina sijui shilingi ngapi, mnaita shilingi ngapi ile sanda?
12 jezi original.
Shilingi ngapi?
Laki, laki, laki.
Laki bwana, mkazike bwana. Sisi tunafurahi bwana, ndugu mwandishi wa habari. Tunaifurahi sana. Ila nawaambieni washabiki wa Simba wote wa haya, Mnaopenda sana Simba, tarehe 8 mnunue CD ya Saida Karoli mapema iwafurahishe.
Eyembe kikunira.
Simba itawaua kule Bukoba. Niimbe kidogo wataoitaka.
Ehe.
Tuimbire
Niimbe kidogo.
Imba.
eyembe.
Ile nyimbo inaimbwaje ya Kaisiki?
Eyembe kikunira.
Ya Kaisiki kwanza.
Aya kaisiki.
Nyinywe bazaire ele babana toina mani toina mwano labawowa ola sigala nyengile ntakaziro.
Labawowa. Takaziro.
Alafu wale wanaopenda sana Khadija Kopa, washabiki wa Simba, Simba itawaua, hamtapata furaha. Sikilizeni nyimbo ya Khadija Kopa. Unajua anaimba nini? Utalijua jiji bisho Kariakoo nzima najulikana tena koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua? Ukipiga deki ziwe inasimama, unaibuti na sindilia, uonekane kijana tena ukome, ukome kunifuatilia. Khadija Kopa mbona anaimba vizuri, washabiki wa Simba kasikiza Khadija Kopa tarehe 8. Simba msitegemee haitawafurahisha. Khadija Kopa naye anafurahisha. Injinia, injinia nakuita kwa nguvu mdogo wangu. Injinia, asante sana kwa kuikuza Yanga. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri shilingi 100 kichwa cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe, kichukuliwe cha injinia kipachikwe pale. Kafanya makubwa na yeye afanye kama Mkwawa.
Umesema wamesajili mandazi, lakini wewe uliyesajili vizuri, mbona leo umepata ushindi wa shida na mwenzio akapata ushindi mzuri?
Unajua Yanga ina akili nyingi. Imemwachia kwanza jamaa afunge, imwangalie. Baadaye tukafunguka sasa. Kapigwa goli ngapi? Hii ndio Yanga. Yanga wana akili. Tulia, Yanga mimi na mawinga.
La papatu.
Tulia basi. Mimi Yanga nacheza kwa mawinga. Okra simemfukuza sasa, nilikuwa nacheza winga. Mimi sasa hivi nacheza pale kati. Huyu dogo nilikuwa namsoma msoma kwanza nimwangalie. Baada ya kumwangalia pale kikosi kile cha kwanza nikakiweka. Kikosi cha pili ulimuona pale nani Chama. Nimeingiza kikosi cha Aziz Ki. Paja moja la Aziz Ki lile likioneshwa wanakufa ni sasa na vipaja vyote wachezaji wote wa Simba.
Wanasema Hamisa amemharibu Aziz Ki, ndio maana mashuti
No, bado hajamharibu. Kamharibu haribu sio sana kwa kuwa anafanya sio sana, lakini na imani Hamisa atanisikiliza. Hamisa, narudia tena. Naomba kidogo Aziz Ki mwache hata miezi mitatu. Usimpe akija umfukuze kwanza ili acheze ligi yetu. Na kuomba Hamisa usituharibie ligi. Hamisa usituharibie ligi. Hamisa Mobetto usituharibie ligi. Unaomba Aziz Ki mwache kwanza. Mapenzi wanawake wanatoa michezoni, ndugu waandishi wa habari. Hata ungelikuwa wewe, mimi mwenyewe nilikuwa na mke wangu nikapata wara Mwarabu, akanibusubusu nikamwacha mke wangu. Aziz Ki maana atatuharibia ligi. Na kuomba Hamisa, Hamisa tunakupenda Hamisa. Tunakuomba mwache Aziz Ki kwa muda basi, usije ukafanya
Dua yako imefika, dua yako imefika, dua yako imefika, dua yako imefika.
ni imefika ila koro tarehe 8 9 zinakuhusu. Nunueke. Tarehe 8. Naomba washabiki wa Simba tarehe 8 wakifunga, kila mshabiki wa Simba achukue simu ya kuanzia 300,000 anipige kichwani mpaka ipasuke. Yaani kila mshabiki wa Simba mwenye simu ya touch anipige kichwani mpaka ipasuke.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.